Haleluya, mwanafamilia wa maombi ya ukombozi, Mungu akubariki sana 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 sana. Nichukue nafasi kabisa kumshukuru Mungu kwa ajili ya asubuhi ya leo, lakini pia nimbariki sana Mungu kwa namna ambavyo ametutunza, ametupa tena neema. Tumeona fadhili zake, tumeona nguvu zake, tumeona utukufu wake, tumeona uweza wake. Ungana pamoja na mimi popote pale ulipo, tuweze kumshukuru Mungu wote kwa pamoja kwa namna ambavyo Mungu wetu amekuwa mwema, amekuwa mwaminifu, ametutia nguvu, ametusimamisha hata sasa. Tumeona baraka, tumeona neema, tumeona fadhili zake. Yesu Kristo, tunakutukuza Baba yetu mwema, mfalme. Unaishi, unamiliki, unatawala Baba yetu. Tumeona nguvu zako, tumeona utukufu wako, tumeona baraka zako, tumeona wingi wa neema. Baba, asante kwa sababu tumeona nguvu zako. Ramanda rabashukuri boshekereba. Mshukuru Mungu, mshukuru Mungu. Tamka, mwambie Yesu asante. Rikanda raboshanda rana ramandoro koriba shanda rabasika rababasiri koriba shanda rakariba shanda ramanda rabakuria mashinda rikaribo shindiri sakata rika yabu shindiri kariba bashanda ramanda rabo kuria basendere shanda ramanda kuria bashikara baba sukuru shindiri resendere karima shanda rabo kuria raba sindarika ramanduru ushika. Baba asante, Baba asante, Baba asante, Baba asante. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu. Asante Roho Mtakatifu mwema. Asante Yesu Kristo. Asante Jemedari. Katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Mtu mmoja aseme amina. Mtu mmoja aseme amina. Mwanafamilia, popote pale unaponifuatilia, nichukue nafasi kabisa kukualika sana. Nichukua namba ya WhatsApp ili uweze kujoin pamoja na sisi katika maombi kupitia WhatsApp. Tunalo grupu la maombi, na kama unataka kujoin WhatsApp basi tumia namba ya hapo juu ya 0679645759. Na niseme tu kwamba maombi yako na sadaka yako vikifika kwa Baba, maana yake utapata neema. Mungu anamwambia Kornelio, akamwambia maombi yako na sadaka yako vimefika kwangu juu na mimi nimeshuka. Kwa hiyo usiingie kwenye mtego wa kuomba pasipo kutoa sadaka. Na chukua namba ya sadaka ya hapo, ya namba hii ya Vodacom ya 0756 934 903. Toa sadaka yako wakati unaendelea na maombi. Toa sadaka yako kila siku, kila siku unapojiunganisha na maombi haya, utaona neema, utaona baraka nyingi, utaona milango inafunguka, utaona kila kitu inafunguka na utaona mkono wa Mungu. Na jambo zuri kabisa natamani nikushirikishe, ili ni neema kubwa ambayo Yesu ametupa. Tuko na project kubwa sana ya kuvinunua vyombo vya madhabahu, madhabahu ya hewani, ili tuweze kuwahudumia watu vizuri wanaotufuatilia kupitia maombi haya, wanaotufuatilia kupitia redio, wanaotufuatilia kupitia TV, wanaotufuatilia hapa YouTube. Tunayo kazi kubwa sana ya project kubwa ya milioni 55. Tunaamini kabisa project hii Mungu anaendelea kugusa ndani yako. Unasikia kuguswa kuwa miongoni mwa partner wetu ambao wanasimama na kazi hii. Naomba uweze kusimama pamoja na sisi kama partner, na sitasimama kukuombea sana. Mungu akufanikishe, akuinue kadiri unavyozidi kufanya kazi ya Mungu. Kwa hiyo unatamani kuwa partner, basi utumie namba hiyo ya WhatsApp iliyoko hapo juu, lakini pia unaweza kuunganisha sadaka yako kwa namna ambavyo Mungu atakugusa. Unasikia kukugusa kabisa, unasikia Mungu anakuambia fanya hivi. Sikia ndani yako uguswe na ufanye kazi ya Mungu, na itakuwa ni baraka nyingi sana. Na nichukue nafasi kabisa nikukaribishe sana katika maombi ya asubuhi, na neema ya Yesu Kristo iwe juu yako. Kichwa chetu cha asubuhi kinasema Bwana nibariki na mimi. Haleluya. Bwana nibariki na mimi. Bwana nibariki na mimi. Natamani nizungumze kabla hatujasoma neno, siri ya kubarikiwa. Siri ya kubarikiwa. Siri ya kubarikiwa. Siri ya kubarikiwa. Na siri hii ni siri kubwa sana.
Ni siri kubwa sana, na ukiijua siri hii, wewe umefanikiwa, wewe umebarikiwa tayari. Ukifanikiwa kuijua hii siri, wewe umebarikiwa. Natamani nikupe siri. Kwa nini Mungu bariki watu wake? Mungu huwa abariki watu tu kwa sababu anataka kuwabariki? Hapana. Mungu anabariki mtu kwa sababu moja kubwa, kwa sababu mtu huyo yuko tayari kuifanya kazi yake. Mungu kabla hajakubariki, jambo la kwanza anakupa mtego. Ukiweza kuutegua mtego, tayari wewe umebarikiwa. Hapa pana siri kubwa sana, siri kubwa sana, siri kubwa sana ya kubarikiwa, siri kubwa sana. Natamani ni tusome kidogo hapo. Natamani tusome kidogo pale kwenye Mwanzo sura ile 22. Mwanzo sura 22. Natamani nisome maandiko kidogo hapa ambayo naamini Yesu anaenda kusaidia kwa haraka kidogo. Mwanzo 22 nitasoma mistari na rukaruka kidogo. Ikawa baada ya mambo hayo, Mungu akamjaribu Ibrahim, akamwambia Ibrahim, naye akasema mimi hapa. Akasema, umchukue mwanao, mwana wa pekee, upande umpendaye Isaka, uende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mmojawapo nitakaokuambia. Ibrahimu akaondoka alfajiri, akatandika punda wake, akachukua vijana wawili pamoja naye na Isaka mwanaye. Akachanja kuni kwa ajili ya hiyo sadaka ya kuteketezwa. Akaondoka akaenda mpaka mahali alipoambiwa na Mungu. Siku ya tatu Ibrahimu akainua macho yake, akapaona mahali pakali mbali. Ibrahimu akamwambia kijana wake, kaeni ninyi hapa pamoja na punda, na mimi kijana na kijana tunakwenda kule tukaabudu na kuwarudia tena. Ibrahim akazitoa kuni na hiyo sadaka, akamtwika Isaka mwanawe, akatoa moto na kisu mkononi mwake, wakaenda wote wawili pamoja. Isaka akasema na Ibrahim babaye akisema, baba yangu. Naye akasema, mimi hapa mwanangu. Akasema, tazama, moto upo, kuni zipo, lakini yuko wapi mwana kondoo kwa sadaka ya kuteketezwa? Ibrahim akasema, Bwana atajipatia mwana kondoo kwa hiyo sadaka, mwanangu. Basi wakaendelea wote wawili wawili pamoja. Mstari wa 11 anasema, ndipo malaika wa Bwana akamuita kutoka mbinguni akasema, Ibrahim, Ibrahim. Naye akasema, mimi hapa. Akasema, usimnyoshee kijana wako, wala usimtendee neno, maana sasa najua ya kuwa unamcha Mungu, iwapo hukunizuilia mwanao, mwana wa pekee. Mstari wa 15, malaika Bwana akamuita Ibrahim mara ya pili kutoka mbinguni akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili, wala hukunizuilia. Narudia tena, wala hukunizuilia. Narudia tena, wala hukunizuilia mwanao, mwana wa pekee. Mstari wa 17, katika kubariki nitakubariki, na katika kuzidisha nitakuzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki mlango wa adui zako. Cheki, Mungu anataka kumbariki Ibrahim, na Mungu alipotaka kumbariki Ibrahim anampa kipimo. Anamwambia mtoe mwanao, mwana wa pekee ambao umemzaa na miaka 99 na uende naye katika mlima Moria, na mimi huko nataka nimchukue mtoto wako. Unafikiri kubarikiwa ni kazi nyepesi? Kubarikiwa sio kazi nyepesi, ndugu yangu. Watu wengi wanataka baraka lakini hawajui siri ya baraka. Ibrahimu anaisikia sauti ya Mungu. Ibrahimu alipoisikia sauti ya Mungu akwenda kumfata mke wake Sara.
Na laiti angeenda kumfuata mke wake Sara, angemwambia wewe umechanganyikiwa na wewe ni kichaa. Mitego ya Mungu kukubariki huwa ni mikubwa sana. Yaani kabla Mungu hajakubariki huwa anakuletea kwanza jaribu. Ndio maana unasikia anasema akamjaribu Ibrahim. Lengo inawezekana Mungu asihitaji hiyo sadaka, lakini lengo anahitaji aone huo moyo. Can you imagine ungekuwa ni wewe ndio katoto umezaa kako peke yake, hapo ndio kamwisho, na unaambiwa kabisa katoto haka ukatoe. Sijajua kama unaweza ukatoa. Kwa hiyo unaletewa jaribio, na jaribio hili ndio linalokupeleka kwenye baraka. Ukifanikiwa kutii sauti ya Mungu, basi umefanikiwa. Mimi sijui kwa nini unanisikia asubuhi ya leo, lakini nasikia ndani yangu kwamba haunisikii kwa bahati mbaya. Mungu anataka achange your destiny, ayabadilishe maisha yako. Umetafuta baraka miaka mingi na hujazipata, lakini umesikia ndani yako kwamba Prophet Thadeo ana kazi kubwa sana ya kujenga madhabahu. Umesikia tu kwamba ana project ya milioni 52 na anahitaji partner mmoja asimame kwa ajili ya kazi. Anahitaji partner 200, partner 500, partner 1000, partner 2000, partner 3000, wasimame kila mmoja kwa nafasi yake. Kama ni wewe na unasikia kabisa na mimi nataka niwe partner, maana yake Mungu anakujaribu sasa. Anakujaribu. Anakujaribu. Ndio maana unasikia sauti hii. Mungu inawezekana anataka kubariki, inawezekana sio anahitaji pesa yako, lakini Mungu akawa anahitaji kukubariki. Mungu akawa anahitaji kufanya jambo kubwa katikati yako. Mungu akawa anahitaji kufanya kitu kikubwa ambacho hujawahi kukiona. Mungu akahitaji kufanya kitu kikubwa ambacho hujawahi kukutana nacho, lakini anakuletea jaribu. Na wewe unasikia kwamba kuna kazi ya Mungu. Nataka nikwambie, kama ukiingia kwenye imani kubwa na ukasema Mungu, natamani na mimi niwe partner, ni partner nifanye kazi hii, injili inapohubiriwa ikafikia maelfu ya watu, naamini Mungu na mimi hutaniacha. Nataka nikwambie, utamuona Mungu kwa namna ya kipekee. Mungu anakuletea jaribu. Mungu amekujaribu. Umesikia sauti hii? Mungu amekujaribu. Anatamani aone kama unaweza kusimama, kama unaweza kufanya kazi yake. Na mimi asubuhi ya leo ninakuombea uwe miongoni mwa partner watakaofanya kazi hii, na wewe usimame utamke kwamba Mungu, nilikuona niliposimama na Prophet Thadeo, nikasimama nikabeba ile kazi, Mungu maisha yangu yamebadilika. Utakuja hapa kwa ajili ya kutoa ushuhuda kwamba nilisimama nikabeba kazi ile ya kusimamisha madhabahu ya hewani. Sasa madhabahu ya hewani inasikika kila eneo, watu wanapata kila eneo, wanapata injili. Uwe na uhakika historia yako inaenda kubadilika. Glory to Jesus. Ninaomba asubuhi ya leo yule Mungu aliyembariki Ibrahim naye akubariki wewe katika jina la Yesu. Na unatamani Mungu afanye kitu, unatamani Mungu afanye kitu. Saa hii ndani yako kunasikia msukumo, unasikia ndani kuna msukumo unataka kufanya kwa ajili ya Yesu. Ndani yako unasikia msukumo, unaweza kuwa unasikia msukumo utoe milioni, unasikia msukumo utoe 100,000, unasikia msukumo nitoe 10,000, unasikia msukumo kile unasikia ndani, unasikia ndani, unasikia ndani, unasikia ndani msukumo. Wakati najenga kituo cha redio, mtu mmoja alisikia ndani akatoa milioni 53, mtu mmoja tu, wakati natafuta milioni zaidi ya 400. Kwa hiyo ndani yako unaweza kusikia kwamba kuna msukumo na utaona Mungu anafanya kitu kikubwa ambacho hujawahi kuona. Glory to Jesus. Glory to Jesus. Natamani niombe na mtu ambaye sasa hivi anasikia ndani yake, anasikia msukumo. Naomba uinue mkono wako. Sema, Baba yangu, Baba yangu, katika jina la Yesu Kristo, asubuhi ya leo Baba, nasikia kuifanya kazi yako. E Mungu uliye hai, wewe ulimjaribu Ibrahim amtoe mtoto wake, na Ibrahim akatii sauti. Baba, nami nimetii sauti asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba Bwana Yesu, huu msukumo naosikia ndani yangu, naomba Baba unibariki na mimi. Yesu Kristo nibariki na mimi. Yesu Kristo nibariki na mimi kupitia sadaka hii. Nibariki na mimi Bwana Yesu. Nibariki na mimi Roho Mtakatifu. Nibariki na mimi Baba yangu. Ramanda ramashaka. Roko rabashika rama. Rikanda ramasika. Omba, tamka, mwambie Baba, Naomba na mimi unibariki kama ulimbariki Ibrahim na alipotimiza kazi yako, na mimi Yesu naomba unibariki. Omosi karabashika. Asubuhi ya leo ninaomba Bwana Yesu, oh, sikia maombi ya mtumishi wako. Fungulia neema Bwana, fungulia neema kama ulivyombariki Ibrahim. Baba, bariki mwanamke huyu, Baba bariki baba huyu, bariki kijana huyu anayegusa kazi hii katika jina la Yesu Kristo, anayepati na kazi hii. Ramando roko rabashika rekere baba sanda ramando roko rabashaka. Kila mlango uliofungwa Baba, mlango wa baraka uliofungwa Baba, ninaufungua. Shika babasi randa ratara rikarabasa roko rabashi randa rosi roko rabashi. Kila mlango wa baraka ambao umefungwa ninaufungua asubuhi ya leo, ninaufungua asubuhi ya leo, ninaufungua asubuhi ya leo. Rikanda randa randa rababa sanda rabas rata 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 ra rokura mashanda rekere sende rota rota rata ranta ra rikarababa randa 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 rokorababa sika randa rikaro rota raba. Baba baba baba, bariki mama huyu, bariki baba huyu, fungulia neema, fungulia milango, fungulia milango, milango ya baraka ifungue. Rando sikara rikarando rikando rose rikarababa shanda rababa rikanda rosi robobo shanda parimando rika yakarinda si roshandara parimanda karikatesi shika baba baba baba. Siache kubariki maana, siache kubariki uzao wake, siache kubariki uzao wake, siache kubariki watoto wake, siache kuachilia neema katika jina la Yesu Kristo. Baba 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 baba, yoyote Bwana anayegusa kazi hii usiache kumbariki. Na mtamkia asubuhi ya leo, asubuhi ya leo ya baraka, asubuhi ya leo mafanikio, asubuhi ya leo kuinuliwa katika jina la Yesu Kristo. Baba baba baba, bariki, bariki mtoto wako, inua mtoto wako katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Amen. Tamka, sema amina. Wewe ambaye ndani yako unasikia kuwa partner na ufanye kazi hii, na ndani yako unasikia mzigo wa kutoa sadaka, na kutajia namba ya Vodacom ya 0756 934 903 na utaiona hapo kwenye screen. Lakini pia unataka kujoin kwa grupu ya maombi ni kupitia 0679645759. Nichukue nafasi hii kukutamkia neema kupitia sadaka yako, basi milango ya baraka ifunguke asubuhi ya leo, na Baba akubariki katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Nichukue nafasi hii kukaribisha sana katika madhabahu ya Mlango wa Ukombozi, ambapo mamia ya watu wanakusanyika kutoka kila eneo ndani na nje ya nchi kwa ajili ya kukutana Yesu Kristo mtenda miujiza. Mungu akubariki sana, nikutakie siku njema yenye baraka na neema. Endelea kuomba maombi na utaona baraka nyingi. Shalom, shalom, shalom. Naomba ulisikie tangazo hili na Mungu akubariki.
Projekti kubwa ya kununua vyombo vya kurusha ibada au madhabahu ya hewani. Bajeti yetu ni ya shilingi milioni 53,000 za Kitanzania, ambapo tunategemea kuikamilisha ifikapo tarehe 30 mwezi wa 10 2025, ambapo sasa tunategemea kununua vifaa vifuatavyo: kuongeza kamera mbili za kisasa zinazogharimu shilingi milioni 15 za Kitanzania, kuongeza kompyuta na laptop zenye uwezo mkubwa tatu zinazogharimu shilingi milioni 5 za Kitanzania, video mixer moja inayogharimu shilingi milioni 7 za Kitanzania, maiki za kisasa tatu zinazogharimu shilingi milioni 3 za Kitanzania, voice recorder moja inayogharimu shilingi milioni 2,200,000 za Kitanzania, keyboard ya kisasa ya kurekodi worship inayogharimu shilingi milioni 2,200,000 za Kitanzania, taa za mwanga high quality zinazogharimu shilingi 950,000 za Kitanzania, HDMI cable yaani high definition media interference inayogharimu shilingi 650,000 za Kitanzania, sound card moja inayogharimu shilingi 700,000 za Kitanzania, stereo transmitter link inayogharimu shilingi milioni 12 za Kitanzania, transmitter power watts 500 inayogharimu shilingi milioni 7 za Kitanzania. Jumla ya vifaa vyote ni shilingi milioni 55,750,000 za Kitanzania. Ingia agano leo kupitia sadaka yako unayoguswa. Namna kujiunganisha kwa kutoa sadaka yako: M-Pesa 0756 93 49 03, jina Mrashan Edgar Thadeo. Lipa kwa simu Mixx by Yas 16 30 99 31, jina Mkombozi FM Radio. NMB akaunti 24 01 00 11 11 9, jina The Gate to Redemption International Ministry. Na Mungu akubariki. Kubariki. Kubariki.